Nikashindwa nitafanya nini, nikaa kuombewa na siponi, lakini wakati niliombewa hapa nilipona.
Amen. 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 Asante. Kabisa. Pigeni Bwana makofi. Nakumbuka alikuja na dada yetu Ann ule wakati. Akajaombewa na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe mgonjwa, amini Mungu atafanya nini? Atakuponya. Haya, asante kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi leo niko hapa kutoa ushuhuda.
Amen.
Mimi niliokoka siku ya Jumapili ya tarehe 15 ambayo ilikuwa ni ibada maalum.
Amen.
Na mimi nilikuwa nina hali ambayo sikuzaliwa nayo, lakini ilikuja ikanipata baadaye. Nilikuwa na pumu, na hii pumu ilinisumbua. Huu mwaka ulikuwa ni wa 7. Na hiyo Jumapili kulikuwa na neno ambayo ilikuwa inagusia namba 7 ambayo ilikuwa ni number of rest. Nilikuja na nikaombewa, na tangu nilipoombewa, manake ilikuwa haiwezi pita wiki, ni lazima hiyo kitu niangushe. Na ilikuwa ikiniangusha inakuwa ni balaa kwa nyumba. Hata mke wangu alikuwa anakuwa na wasiwasi wakati mwingine, maana anasema huyu anaenda, mtu anayejua hali ya pumu vile iko. Lakini nashukuru Mungu kwa wakati huu, manake sasa hivi ni kama ninamaliza mwezi na hiyo kitu sijaishuhudia tena.
Amen. Amen.
Hata wale ambao wako na wengine wako na hali ambazo si za kawaida zinawasumbua, nina imani ukiwa hapa na ukiamini Mungu atakufanyia jambo.
Amen.
Asante. Mpigieni mzee wetu makofi, muongezee. Ni wangapi walikuwa hiyo siku ibada ya kuvunja uchawi wa nyumba? Amen. Mnaona matokeo? Bwana Yesu asifiwe. Naye aliombewa pale akaambiwa hii pumu imeisha, kwisha, instantly kapona hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona leo sikumenyesha mvua, mtu wa pumu, hayo mawingu angekuwa amekazwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tokea siku alipoombewa akasikiza, havijamwangusha mpaka leo. Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majina naitwa Neema. Ni juzi tu nilikuwa hapa Jumapili ya kwanza, nadhani ni ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukatokea shida pale mahali nilikuwa nafanya kazi. Ukaja mwanamume mwingine akatupea notice. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilimpigia simu mchungaji nikamwambia nimetoka tu kwa haraka kwa sababu nimepata simu ya ghafla, lakini kulikuwa tunaondolewa pale mahali tunapofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mchungaji akasema wacha tu, hilo ni dogo, tumwachie Mungu, yote yataisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameomba msamaha akasema poleni, hata ilikuwa si hivyo, ni kuchanganyikiwa tu, bla bla bla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hayo machache, Mungu abariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa madhabahu hii wanapiganiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nikafundisha faida za nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nabii mbele yako anapokutamkia jambo, Bwana Yesu asifiwe, linatimia kwa sababu yeye anatumika katika madhabahu kuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata kama uko wapi, mshirika, chukua namba ya mtumishi wako. Amen.
Amen.
Lolote linalotokea, piga simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anatamka jambo, so naona amepiganiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi wetu yupo kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nimeokoka asubuhi ya leo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zangu ni shukrani, namrudishia Mungu shukrani kwa yale anayoyatenda katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ibada ya kuvunja uchawi wa nyungu nilikuwa nimealika ndugu zangu wote, lakini hakuna aliyefika hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema si shida, acha nibebe imani, nichukue bahasha, niwaekee sadaka na nitawavunjia hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninavyosema sahihi, katika familia yetu Tulizaliwa watoto 7 na hakuna aliyekuwa na kazi hata mmoja. Walikuwa nazo lakini wote wakafutwa kufikia mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuchukua hatua kuvunja hiyo madhabahu, ndugu zangu wawili sahihi wote wako kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana. Ninayo furaha, sijui nimwelezee nini huyu Mungu, maanake niliyokuwa ninapitia katika familia yetu ilikuwa nimebakia mimi peke yangu. Mimi ndio niniangalie familia yetu, mimi niangalie nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia hiyo ibada ninashukuru. Ni hayo na mbarikiwe.
Amen.
Amen, amen. Pongezeni Bwana makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ilikuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Atusikize Mungu anatenda nini kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Ann, nimeokoka na nampenda Mungu.
Amen.
Amenitoa mbali kweli kweli.
Amen.
Mnavyoniona hivi, nilikuwa na uvimbe sehemu isemeki. Nikaambiwa usicheke. Haya. Nikaambiwa kuwa niko na kansa. Nikakuwa nime lose hope, yani najichukia. Lakini nilipoenda kwa pastor, maombi, hivyo hivyo maombi, nimepona, yani napungua pungua, ilikuwa 3 centimeters growth, lakini sasa hii inapungua. The more na dance hapa na msifu Mungu, the more nakuja ibada za katikati, kuvunjiwa madhabahu, kusema kweli Mungu yupo na anatenda.
Amen.
Na tuzidi kumsifu na kumshukuru Mungu kila wakati. Na pia ingine inaponya watu, sadaka pia ni muhimu. Tujifunze kutoa sadaka. Sadaka ya shukrani, ya fungu la 10, sadaka tu ile utapata, tolea Mungu na Mungu atatenda ndani yako.
Amen.
Asanteni.
Amen.
Amen.
Pigeni Bwana makofi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akiambiwa na kansa, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa amekata tamaa.
Amen.
Alafu kansa ni ugonjwa mwingine mtu ukikupata huwa hata mwenyewe huna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daktari alikuwa amemvunja moyo. Amen. Akawa amekata tamaa. Lakini alipokuja kwa mtumishi wa Mungu, faida ya nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotamka uzima, yani imeisha tu. Ikiwa ilikuwa bado 3 cm na sasa hiyo 3 cm imepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitambo huu mwezi uishi, sitakuwa imeisha. Pigie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu ni mzima pamoja na familia yangu. Nashukuru sana kwa sababu ananipigania na ananitetea kwa kila jambo.
Amen.
Nimwitapo yaniitikia kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko tu na ushuhuda kidogo ulio umenipitia, lakini Bwana ni mwema, nimeona mkono wake ukinipigania.
Amen.
Ni juzi tu niliota ndoto kwa usiku, ikabidi nikaamka nikaomba, lakini nikalatiwa nije nimuelezee mchungaji. Na nilipokuja muelezea mchungaji, tukachukua hatua, akaniombea hapa hapa. Ninashukuru nilitoka hapa kwa sababu niko na mtoto wangu Eki, wamjua, alikuja muombea. Wakati mwingine alikuwa akili yake imechipuka kwa sababu alikuwa yuko university, kwa mtihani wa mwisho amalize, akaja chipuka mpaka alitoka Nairobi. Naona alikuja na kiatu kimoja, sitasahau. Na juzi akawa amerudi, kuna mtihani alikuwa amekosa wakati huo, akaenda ufanya. Sasa nikaletewa ndoto nyingine ya kushtua na ya ajabu, na nikapewa tu kwa siku 3. Nashukuru Mungu kwa lile alilolitenda ni kuu. Siwezi sema niseme nini mbele zake kwa wakati huu. Nilipoombewa hapa, nilitoka hapa nikaenda kwa nyumba. Nilienda kuchemsha tu kikombe cha rangi nikakunywa, nikaingia kwa nyumba nikalala. Sikuamini na sijui ilikuwa ni kitu gani chaendelea na sijui ilikuwa ni kitendo gani. Niliumwa na ule uchungu wa kuzaa. Niliumwa ile mchezo, hata majasho yanatoka kuanzia kombe pake kwa nywele. Nikabidi nikatoa kila kitu nikaweka kando. Nilikaa kwa nyumba nikajifungia mpaka yafikia saa 1, nasikia mtu agonga mlango, siwezi hata kuinuka. Nilipoinuka natoka, ni mtoto wangu, ile kunisalimia tu kuniambia mama, mbona leo? Kwa sababu nikitoka hapa huwa mimi na biashara, huwa naenda dondoa maharagwe yangu na bandika na kutayarisha vya kesho asubuhi kurauka. Akanambia mama, mimi nahisi njaa, mbona hujapika? Nikamwambia usijali, nitaenda kupika. Akamwambia basi harakisha, mimi ninaenda angalia kwa mpira kwa sababu nataka nitoke. Nikamwambia ni sawa.
Pale kuinua mguu, yaani tumbo ya uma, ule uchungu leo ni ndio sasa nataka nijifungue, umefika. Sikuamini, nikasema hata hapa nitamwambia nini? Akaniuliza kwani uko na nini? Nikamwambia sina kitu. Wewe nenda ukaangalia mpira, mimi naja. Vile kutoka tu kuingia ndani hivi, sikupata nafasi. Nilitoka tu step ya kwanza, nikachukua tu dera nivae, ilinishinda, nikatoka na nguo. Nilitoka hapo nje nilitapika, nikatapika mpaka inatoka hapo ugonjwa wote nimewacha hapo. Kumbe vile sababu nafungua yule mtoto wangu kwa yale yale nilikuwa nimepitia yote.
Amen. Amen. Amen.
Nilishukuru Mungu sana. Hata ninapomuuliza akasema mimi ni baba, naona hali zangu si. Nikamwambia utaenda kanisani? Akasema mimi naomba, sababu wewe kila siku waomba, waniombea, wanikule nakoenda naombewa. Sasa hii hapo nimebaki najiombea mwenyewe, sababu Mungu ndiye alinitoa na Mungu ndiye ananilinda. Kama ni mchawi alinipigania pake masaa haya bado nakinyaga na bado ataniona ninaenda kukinyaga, hata niweza.
Amen.
Nikashukuru kwa Mungu kwa hayo aliyonitendea. Ni kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Amen. Pigeni Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kama una furaha kuu mchana wa leo punge mkono hewani. Haleluya. Mimi namshukuru tu Mungu. Kwa majina naitwa Davis Mbura Nzai. Niko na Jumapili ya pili leo kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niingia hapa nilikuwa sina amani, naweza nafikiria kwenda kanisani, yani nasikia kuboeka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza panga sahihi, acha nivae nguo niende kanisani, lakini nasikia moyo unakata kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niliposisitiziwa ya kwamba nije mahali hapa, nilipokanyaga mlango kuingia hapa, Mungu ni mwema. Sasa najisikia furaha iliyo kuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na yani nasikia amani, amani kuu, amani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata siwezi hata nieleze hii mwanzo. So Mungu ni mwema toka tuwote. Barikiwe.